Sanamu kuu ya kutisha yasimama mbele yake, lakini ndoto ameisahau, wala kumbukumbu yake. Akawaita waganga wote, wachawi na wanajimu, wamueleze habari ile, kisha na tafsiri yake. Na ikiwa watashindwa wote waangamizwe. Mfalme Nebukadneza alifunuliwa ndoto, sanamu kuu ya kutisha yasimama mbele yake, lakini ndoto ameisahau, wala kumbukumbu yake. Akawaita waganga wote, wachawi na wanajimu, wamueleze habari ile, kisha na tafsiri yake. Na ikiwa watashindwa wote waangamizwe. Alikuwepo Danieli mtumishi wa Mungu, kamsihi mfalme, sikia e mfalme, utuachie muda tumlilie Mungu. Azijua siri zote, Mungu atalifumbua. Amekujulisha falme za dunia zijazo mbele yako.
Yako ikiisha zitakuja falme zingine zamu zamu.
Hatimaye Mungu atatawala. Alikuwepo Danieli mtumishi wa Mungu, kamsihi mfalme, sikia e mfalme, utuachie muda tumlilie Mungu. Azijua siri zote, Mungu atalifumbua. Amekujulisha falme za dunia zijazo mbele yako.
Yako ikiisha zitakuja falme zingine zamu zamu.
Hatimaye Mungu atatawala. Atukuzwe Mungu wetu ajuaye siri zote, yaliyojificha kwetu yako wazi mbele yake. Ajua mwisho kutokea mwanzo, kesho yako aijua. Wenye hekima wakijisifu, hekima yao si kitu, akili ya juu kupita yote, kwake Mungu ni upuuzi. Majira nayo nyakati aziamuru yeye. Atukuzwe Mungu wetu ajuaye siri zote, yaliyojificha kwetu yako wazi mbele yake. Ajua mwisho kutokea mwanzo, kesho yako aijua. Wenye hekima wakijisifu, hekima yao si kitu, akili ya juu kupita yote, kwake Mungu ni upuuzi. Majira nayo nyakati aziamuru yeye. Alikuwepo Danieli mtumishi wa Mungu, kamsihi mfalme, sikia e mfalme, utuachie muda tumlilie Mungu. Azijua siri zote, Mungu atalifumbua. Amekujulisha falme za dunia zijazo mbele yako.
Yako ikiisha zitakuja falme zingine zamu zamu.
Hatimaye Mungu atatawala. Alikuwepo Danieli mtumishi wa Mungu, kamsihi mfalme, sikia Za dunia zijazo mbele yako.
Yako ikiisha zitakuja falme zingine zamu zamu.
Hatimaye Mungu atatawala. Alikuwepo